Kwa majina naitwa Lorivi Longindu, ni meneja wa EWURA kanda ya kaskazini. EWURA ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Tunaposema nishati manake kuna masuala ya petroli ambayo ni mafuta kwa ajili ya mitambo na magari, lakini kuna masuala ya umeme, lakini kuna masuala mazima ya gesi ya kupikia majumbani LPG, lakini kuna vile vile kuna masuala ya gesi asilia na masuala mezima ya umeme. Kwa sisi ni wadhibiti kwenye maeneo hayo, na eneo kubwa ambalo sisi tunadhibiti ni eneo la kiufundi pamoja na eneo la kiuchumi. Leo hii tupo kwenye maonyesho haya Nane Nane. Lengo letu ni kutoa elimu kwa umma ili wananchi waijue kwamba EWURA ni nini, inafanya kazi gani. Kama nilivyosema, mdhibiti ni mtu anayeweka katikati ya mlaji na mtoa huduma. Kwa hiyo sisi ni kama marefari kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tunaangalia mlaji anapewa huduma stahiki kwa gharama stahiki, lakini tunamwangalia mtoa huduma ili aweze kutoa huduma yake ikawa endelevu. Kwa hiyo tumekuja hapa katika maonyesho haya kuhabarisha umma kazi zetu mbalimbali ambazo tunafanya kwenye eneo hilo la udhibiti. Na message ambayo tunataka kuileta sasa safari hii kwenye maonyesho haya Nane Nane ni kuwahamasisha wananchi waweze kutumia nishati safi ya kupikia. Moja ya nishati safi hiyo ni gesi ambayo sisi tunaidhibiti ambayo ni LPG, gesi ya matumizi au gesi ya mitungi. Gesi hii ni salama na ni safi na inatunza mazingira. Ieleweke, serikali ya awamu ya sita mpango mkakati wake ambao umeutangaza wa kwamba miaka 10 ijayo kwamba itakapofika 2032 basi 80% ya wananchi waweze kuwa wanatumia nishati safi. Kwa hiyo katika matumizi ya nishati safi, moja ya nishati safi hiyo ni gesi maarufu ya kupikia mitungi LPG. Kwa sisi kama wadhibiti kwenye eneo hilo tumeendelea kuhamasisha matumizi hayo, tumeendelea kutengeneza mazingira mazuri ya utoaji wa leseni na kuwafanya wananchi waweze kupata hii huduma. Lakini tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana wasambazaji wakubwa kuhakikisha kwamba gesi hii inawekwa kwenye maeneo salama, lakini matumizi yake yanakuwa vile vile ni salama. Niwatake tu wananchi wanapotaka kufanya biashara hii ya mitungi basi waje kwenye ofisi za EWURA waweze kupewa utaratibu mzima wa namna gani ya kuomba leseni. Tumekuwa tukitoa leseni za aina mbalimbali. Moja ya leseni ambazo tunatoa ni wale waagizaji wakubwa ambao wanaagiza hii mitungi, wanaagiza gesi kutoka nje na kuileta nchini na kujaza kwenye hii mitungi na kusambaza. Tunawapa leseni watu wa namna hiyo. Lakini vile tunawapa leseni wale ambao ni wasambazaji, tunaita distributor, ambao kazi yao kubwa ni kuchukua hii mitungi ya gesi ya kupikia majumbani kutoka kwa waagizaji wakubwa na kuisambaza kwa wananchi, ambako wanawasambaza kwa kutumia hawa wanaitwa super dealer. Kwa hiyo hawa super dealer wanawajibika moja kwa moja kuhakikisha wale dealer ambao wanauza mitungi hii wanawasimamia. Lengo ni kuhakikisha kwamba gesi ile inatunzwa kwenye maeneo stahiki, lakini wanahakikisha kwamba gesi ile inauzwa kwa kiwango kile ambacho kinapatikana. Kiwango kile maana yake nini? Mwananchi unapoenda kununua ile gesi, ni kuombe hakikisha muuzaji anakuuzia gesi ambayo ni kiwango kile kile kama hicho unachotoa. Kama ni kilo 15 ionekane pale na upimiwe. Kama ni kilo 6 uione pale. Usikubali kununua mtungi ambao kwanza haujapimwa, lakini vile vile hauna seal. Kwa hiyo lengo ni kumlinda mlaji na kuona kwamba Mtanzania au mwananchi ambaye anatumia gesi ya kupikia majumbani anapata gesi kwa bei nzuri, lakini kwa kiwango ambacho kimewekwa pale. Kumekuwa kuna hali ambayo inafanywa na baadhi ya wafanyabiashara tunaita uchakachuaji, ya kupunguza kiasi cha gesi kilichoko kwenye ile mitungi. Hilo ni kosa kisheria. Kwa jiji la Arusha au kwa kanda kaskazini tumeendelea kushirikiana na vyombo vingine mbalimbali vya serikali. Kuna baadhi ya watu tumewakamata wakifanya uchakachuaji huo na tumechukua hatua. Mojawapo tumehakikisha kwamba tunawapeleka kwenye vyombo vya sheria na haki itakwenda kutendeka. Niwatake au niwape agizo au kuwataka wafanyabiashara wale ambao wanamuuzia mwananchi moja kwa moja wahakikishe kwamba wanakuwa na mizani ya kuwapimia wananchi mitungi wakati anakuja kununua. Waache kuuza mitungi ambayo kiwango cha gesi wamekwisha kipunguza. Hilo ni kosa la kisheria. Sisi tutaendelea kufanya kaguzi za mara kwa mara. Tuna wakaguzi wetu ambao wako huko barabarani, watapita kwenye hayo maeneo, tutakagua. Kwanza tuhakikishe kwamba una mtungi ambao una seal, lakini tuhakikishe kwamba una mzani ambao umehakikiwa na wakala wa vipimo ambaye ni WMA, kuona kwamba kama ni kilo 6 basi zionekane pale kilo 6. Na mwananchi ni kuombe tu, tumekuwa tuna changamoto ya kununua mitungi bila kupimiwa, na unaweza ukawa unakuja kulalamika unasema gesi safari nilinunua haikizi kiwango au imeisha kabla siku zangu. Kwa hiyo jitahidini sana unapoagiza au unapomtuma boda boda yako, letee mtungi wa gesi, hakikisha anakupimia ule mtungi na wewe au yeye ajiridhishe, na ndipo uweze kununua hiyo gesi. Gesi ni salama kiafya na kimazingira. Tunaona kwamba matumizi haya yakiongezeka, maana yake tunalinda mazingira yetu. Hatutakata miti, kwa sababu tunapokata miti maana yake ndio tunapata mikaa na kuni, na huo unakuwa ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi tuendelee kutumia gesi hii, tuhakikishe gesi hii tunayotumia ni haki, ni salama na ni safi kwa mazingira.